Hey, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamiane navyo, unatakiwa ufahamu kwamba wasanii wa Tanzania sasa hivi wameanza kuwa na ushirikiano na watu tofauti tofauti, na watu ambao wanacheza mpira na watu ambao wanafanya kazi tofauti tofauti ambazo zina uwezo wa kuiwakilisha nchi yetu. This time around Harmonize yuko nchini England. Licha ya kwamba Harmonize yuko UK, lakini ameona sio mbaya kwenda kumsupport Mbwana Ally Samatta ambaye alikuwa na mechi yake dhidi ya Leicester City siku ya Jumanne pale Villa Park. Harmonize aliposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram video ambayo inamuonesha akiwa ana move kuelekea katika mechi hiyo ambayo ilichezwa saa 4 dakika 45 pale Villa Park, ambapo Mbwana Ally Samatta performance yake ilikuwa vizuri na alifanikiwa kucheza dakika 67 za mchezo, na timu ambayo anaichezea Mbwana Ally Samatta ya Villa Park ilifanikiwa kuondoka na matokeo ya goli 2-1. Sasa baada ya kuwa ameposti video hiyo, maoni ya Tanzania yalikuwa ni mengi. Nataka nikusogeze ndani ya baadhi ya comment section alafu turudi kupiga story. Mtu ambaye anafahamika kama Perfect Crispin, huyu ni mtangazaji wa Clouds FM, kasema unyama Bidazen, ikaweka emoji za kukubali kwa kitu ambacho amekifanya. Paula Soka kasema safi sana. Liakopo kasema my guy. Mr. Poaz kaweka emoji za fire. Kideboy TZ kasema wa Makonde bana. Mtu mwingine kasema wagongee korosho. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema sitaweza kusoma. Mtu mwingine kasema jeshi. Mtu mwingine kasema jeshi. Mtu mwingine kasema so lovely. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Samra King Fire kaweka emoji za fire, kaweka bendera ya Tanzania. Mtu mwingine kasema dadeki watatuelewa tu mwaka huu. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Hizi ni baadhi ya comment ambazo mtu mwingine kasema leo umefanya jambo jema, tangu natoka WCB umekuwa mzalendo sana Harmonize. Mtu mwingine kasema Harmonize tunashukuru sana kwa uzalendo ambao umeufanya kwenda kumsupport Mbwana Ally Samatta, kwa sababu wote ni Watanzania na wote mnaiwakilisha nchi yetu. Mtu mwingine kasema ukimshabikia Samagoli hapo ndo tunakuona umefanya vizuri. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu walizidropisha kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Na Harmonize imeonekana sio mara ya kwanza kuweza kutoa support kwa mtu mzima Mbwana Ally Samatta, kutokana kwamba siku ambayo alikuwa akifanya tamasha lake pale Mwembe Yanga ilikuwa ni siku ya Ijumaa iliyopita. Aliweza kufanya kitu kikubwa juu ya kitu ambacho anakifanya Samagol. Kwanza Harmonize alitembelea katika duka la Shaffih Dauda na kuweza kununua burungutu la jezi ambazo ni za Aston Villa, rangi tofauti tofauti ikiwepo maroon, blue na rangi zote za Aston Villa ambazo zina chata ya Samatta. Baada ya kuwa amenunua hizo jezi kwa ajili ya watu ambao wanafanya nao kazi, siku ambayo anafanya sherehe Mwembe Yanga, aliweza kuwaamsha mashabiki na kuwaweka mikono juu na kuambia kwamba itabidi waimbe neno Samatta mara 20, na ile clip aliahidi kumtumia. Kwa hiyo Watanzania the way ambavyo wanaonyesha love kwa Mbwana Ally Samatta waliweza kufanya hivyo, waliweza kupandisha mikono na kuweza kucheza na kuimba Samatta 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 mara 20, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa na clip iliweza kutembea sana, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya support ambazo Harmonize amezitoa kwa mchezaji Mbwana Ally Samatta. Sasa baada ya kuwa mechi ya Jumanne imeisha, Mbwana Ally Samatta alionekana kila lunch na kina Shaffih Dauda na Harmonize na watu tofauti tofauti katika bara la Ulaya. Sasa huenda tutegemee kitu ambacho kitakuja kati ya Harmonize pamoja na Mbwana Ally Samatta. Let us well and see so kwenye kama na kwenye comment section. Boom shaka.